Bwana yeye tumeweza kupokea sad news kupitia kwa Triza mamake Muraya, ambapo ameweza kumtuma Esi, Tata Esi pale upande wa TikTok aweze kuachilia hii chai nyingine. Nakwambia hapa mambo yanazidi kuharibika. Sasa hii vita ni ya Karangu Muraya na Triza, lakini wote wanatumia third party. Unasikianga ile vita ambayo mnatumia marafiki zenu kwenda kupigana. Ni nyinyi tu mnapigana hapa ndani, lakini badala ya nyinyi kupigana hapa ndani uso kwa uso, huyu akisema hivi unarudisha. Sasa nyinyi mnatumia third party. Sasa third party ambayo Triza anatumia saa hii waziwazi hata inaonekana ni Tata Esi. Na hiyo sasa kila mtu asha confirm na ashajua, na hii vita ni kubwa. Lakini kabla nikupatie udaku, kumbuka kulike, kusubscribe na kushare. Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So watu wangu wa power, kuna haya mambo ambayo inafanyika ya akaunti ya Triza ambayo imekuwa ikileta fujo sana, na hiyo ndio iliweza kumfanya ile siku Triza ambayo alikuwa amekasirika kabisa akasema atakanyanga mtu hadi amuue. Mnakumbuka hiyo siku? Alisema goja hii account irudi, nitakanyanga huyo mtu hadi akufe. Huyo mtu alikuwa anaambiwa atakanyangwa ni Karangu Muraya na rafiki yake. Sasa hii ndio nawaambianga vita ambayo inatumia third party. Hii si ile vita ya kawaida, vita ambayo mlikuwa mmezoea. Kuna huyu rafiki wa Karangu anajulikana kama Pcool Technologist. Pcool Technologist kazi yake inakuanga zile akaunti zako zimepotea, either ni ya Facebook, ya YouTube, ikuwe ya Twitter, yani akaunti yoyote kwa mtandao wa kijamii ambao imepotea ama imehakiwa, yeye huanga anachukua hiyo kazi anairudisha. Kama akaunti imehakiwa, Pcool ataihack back, because kama kazi imehakiwa, yeye hata yeye anaihack. So yeye tunaweza muita technologist hacker. Nataka muweze kushika hayo maneno, mtakuja kujua kwa nini nawapatia hii story yote na mahali ambapo shida ilianzia. Pcool Technologist alipatiwangwa kazi siku moja na Esi. Huyu Tata Esi akaonyeshwa jinsi ambavyo watarecover account ya Tata Esi. Hapo ni kitambo, si huu mwaka. So Pcool amekuwa akijulikana masuperstar kwa hii industry. Kama umepoteza account yako imehakiwa ama kumeenda aje account ikaenda, watu ambao huanga wanakusaidia sana kurecover hiyo account ni akina Pcool. Sitaki kutaja account ambazo zimehakiwa na yeye akarudisha. Jamani, ni account nyingi sana, ni za masuperstars, ma celebrities hapa nchini Kenya. Hiyo si mara ya kwanza. So wadau, kuna kashida fulani ambayo iliweza kutokea ambapo account ya Triza iliweza kuhakiwa last week, na ilipata watu wengi sana off guard, wakajua hai, hapa kuna mtu ametumwa. Na yule mtu ambaye anaweza tumwa ni rafiki tu wa karibu na mtu ambaye ako na hiyo closeness na either Triza na simu ya Triza. So wadau, Esi Wawiri jana aliweza kusema nitapatiana chai na akakuja kwenye mtandao wa kijamii. Nataka nichezee video yake alafu tena niwaexplainie ni nini hasa ilikuwa imefanyika. Wadau, twende nayo. Twende.
Page ya Triza na tukawapea hopes. Tulidelete nini, tulimtoa. Wakati alikuwa anakuja kwa meeting aliapa yeye hajawahi login account ya Triza na computer, cause computer most of the times wenye wanajua mambo ya IT, computer ndio inafanya hizo ujinga zote zenye anafanya. Nilimtolea umelog in Gmail ya Triza na laptop mara kama ngapi? Ine. Tena hiyo account ya Triza inasoma imelogiwa in na different phones, yani thimũ nyingĩ.
Ukona irathoma thimu fulani, irathoma fulani, thimu fulani. No wina thimu icio na Triza arahũthagĩra thimu ĩmwe only, na thimu ĩrĩa niĩ hũthagĩra ndĩ thimu igĩrĩ peke yake iria itangĩrarĩ na bata wa kũingĩra akaunti-inĩ yake gwĩka atĩa, kufanya nini kwa akaunti yake. Nilimpea mimi, nilimpea akaunti, nikamwambia kutoka hapo we jiendeze, chenye utapost ukijia.
Najua kuna watu ambao wanapotea. Hii conversation kuna venye imeanza, hawakutaja hiyo jina. Nataka niwarudishe nyuma tu kidogo. Hapa.
Juzi tulienda kujaribu kurecover page ya Triza na tukawapea hopes. Tulidelete nini, tulimtoa. Wakati alikuwa anakuja kwa meeting aliapa yeye hajawahi login account ya Triza na computer, cause computer
Jamani.
most of the times wenye wanajua mambo ya IT, computer ndio inafanya hizo ujinga zote zenye anafanya.
Hapa Tata Hessy kwanza hakutaka kuexpose ni nani, lakini watu ile speed wanakuanga nao walikuwa wanajua na nani, so walikuja wakamtaja. Nataka turudi mahali ambapo kuna mtu ambaye alimtaja. Aha. Kabla hata waanzie kumtusi. Mambo huku ilikuwa imechemka chemka, mambo haikuwa kawaida. Ha? Mambo haikuwa kawaida. Goja. Iko wapi? Nataka kwanza tucheze hii video.
Account ya Triza inasoma imerogiwa in na different phones, yani thimũ nyingĩ ukona irathoma thimũ fulani, irathoma fulani, thimũ fulani. No wĩna thimũ icio na Triza arahũthagĩra thimũ ĩmwe only, na thimũ ĩrĩa ni
Wacha turudi kiasi. Kuna mahali walitaja mlima.
the main admin.
Be cool.
Pikul.
Yes.
Pikul niwe wandirire page ya Triza, na nĩ ũrageria kwarĩria Meta nĩgetha Meta ndĩgetĩkĩre gũcokeria.
Jamani, kwa wale watu ambao maybe wamechanganyikiwa kiasi, hii page ni ya Triza, alafu kuna admin Tata Hessy, kuna moderators, kuna admin kwa page ya Facebook. Inawezekana aje? Wadau, kujeni hapa niweze kuwafunza kitu kiasi. Najua hamjai funzwa hii. Ukishafungua account yako ya Facebook account, unakuanga na ile option ya ku create a page. Page sio the same na account. Sijui kama tumeelewana. Pale kwa page unaweza weka admin, unaweza weka moderator, unaweza weka editor. Huanga ina act the same venye YouTube huanga ina act. So wakati Tata Hessy aliweza kuopen page hii ya Triza, mamake Muraya, alipatia mtu mmoja awe akimanage hii account kama admin ambaye anajulikana kama Pcool Technologist. Pcool Technologist kazi yake inakuanga kuhack account za watu, kuzirudisha, akitaka kupoteza, akitaka kuibia account hiyo anaweza kuibia because he is the main admin. In fact, anaweza kuwatoa nyinyi wote kama admin, awatoe nyinyi wote kama administrator, kama nini, anaweza watoa nyinyi nyote, abaki yeye kama the main administrator. Tumeelewana hadi hapo? Kwa wale watu ambao walikuwa wamepotea, nataka kuwarudisha darasa kidogo. So kwa hii account Triza ndiye alikuwa the main person, so alikuwa admin bado. Account inaweza kuwa na more than two admins. Do you know that? Maximum inakuanga 3 admins. So kwa hii account, mtu wa kwanza ambaye naona akipigwa vita sana ni Pcool, ni admin. Tata Hessy bado ni admin. Alafu Triza ni admin. Alafu kuna editor na kuna nini, au bado sijui hawakuwa wameadiwa kwa hii page. So Kwa hawa watu watatu ambao wange access hii account, mmoja wao aliweza kujinyakulia hii account akaiweka private, alikuwa anajaribu kuibadilisha majina majina. Wa kwanza si Tata Esi. Tata Esi anasema si yeye, na obvious si Triza, because sasa Triza sasa huyo haezi elewa mambo ya social media. So tumebaki na huu kinyangarika anajulikana kama nani? P Cool Technologist. P Cool Technologist ni rafiki ya Karangu wa Muraya sana. Na sasa kama kuna mtu ambaye anatumiwa kama third party ya Karangu Muraya ni nani? Ni nani? P Cool Technologies. So wale watu wanatumiwa kama third party kupigana hii vita ni Tata Esi na P Cool. Tata Esi anatumwa na Triza, P Cool anatumwa na Karangu wa Muraya. So hii ni vita bado ile ya kitambo imerudishwa hapa. Tulikuwa tumesema hii vita ni kama ilikuwa imeisha, lakini Karangu wanapigana na Triza mamake Muraya kupitia third parties juu ya hii account ya Facebook. Hii account hata mkiona imeleta shida mingi kuliko venye imekuja kusuluhisha. Imeleta matatizo. Na nimeweza kuona pale kwenye comment section kumewaka moto. Naona kila mtu anasema P Cool is more worse than mchawi. Mwingine user 43 anasema mimi nimesikia P Cool nikasikia Karangu mahali. Jamani, eh? Si obvious watu wanajua hata kuna hizi picha ambazo Karangu amepigwa sana wakikula na P Cool, but sitaki kuziweka because this is a special case. Jamani, sijui hapa sasa mambo inaelekea wapi. Hapa ndipo inafanya usikie Tata Esi akileta fujo na kupatiana hii chai. Tuendelee na hii video kidogo kidogo kidogo.
Atĩ Gĩthaiga Triza page nĩgetha we mwenyewe ũtigwo na page ya Triza. Ndiũĩ kana nĩ kwendia mũciendagia naku kana nĩkĩ mũgĩkaga nacio, tondũ after gũkĩũra ĩna followers rĩ mũndũ twathiĩ amĩcenjie rĩtwa tondũ egũkiuga nĩ yake, amĩcenjie rĩtwa na rĩngĩ amĩendie ĩna followers.
No acenjirie rĩtwa because obviously and I change jina na delete kila kitu ituĩke kĩrĩa page ya mũndũ ũngĩ amĩendie na kũmũcenjia ũcio takataka.
So amĩendie na kũu
Umesikia venye mambo hapa imewaka? Hata nisiwaambie venye comment section iko because hiyo nayo, hiyo inatoka nari. Hiyo inatoka nari jamani. Wacha tucheze hii. Meet P Cool who greeted.
mũgwetete ithuĩ tũtirĩ twamũgweta kuma rĩrĩa cai ũyũ wambĩrĩirie, no korwo nĩ arerehire.
Hakuna mtu alimtaja, mimi nilimwona kwa page yangu. Nĩarerehire aranjĩra atĩ nĩndamũgweta na hatirĩ mũndũ ũramũgwete atĩ nĩndamũigĩrĩra burĩ na ndiramũgwetete niĩ. So nikamwambia tondũ nĩwoka niĩ ndikiragio. We Pikul najua uko hapa unasikiza, wacha nikwambie kitu moja, we ni mwizi, wewe mũndũ wa kĩũnũhu, ushindwe katika jina la Yesu. Ũrathiĩ nginya kũrega atĩ ndwoete page na nĩwe woete, nĩwamenya ũrĩhĩtwo mbeca ũthũkĩrie mwana ũrĩa ũngĩ wĩra. Na tũtige wacha niwaambie kitu moja AC by
Ai jamani. Lakini watu wanapendanga kuinsinuate. Mshaijua hivyo? Watu hupendanga sana kuinsinuate. Umesikia huyu alikuwa naongea anaitwa Esther Baubach. Ashasema ati P Cool ashalipwa pesa ili aharibie ule mtoto mwingine kazi, amharibia account sijui nini. And ukiulizia hana evidence, but it is insinuating. It's so good. Tuendelee nayo.
the way. Nĩwona mũtu wa Spencer. Mũtu wa Spencer Triza nĩ
Jamani. Watu wakianza kutaja hapa brands inakuwa mbaya, lakini twende tu nalo. Kwani iko nini? Iko
ũratũrire mũtu ũcio tũumenye, niĩ ona ndiaũĩ, ndigũkũhitha. Lakini hii vita watu wanataka kudivert attention. Attention inadivertiwa na hao hao culprits. Hatirĩ mũtu ũrahũra na mũtu ũrĩa ũngĩ. Kabagara matirĩ na thaa cia gwĩka ũguo, tondũ ona ũcio ũragwetwo hau mũtu-inĩ ũcio rĩ, ndatũraga brand ambassador, nĩ maheni. Ambassador wa Kabagara nĩ Ben peke yake. Nĩwona? Na Ben ndarĩ na reason ya gũka kũhũra mũndũ ũgwĩtwo Triza atĩ tondũ nĩaragathĩrĩria mũtu.
Triza.
sasa imeanzia sasa vita zile kampuni ambazo wanafanya kazi.
Hey, yeah. Wadau, mimi niliwaambianga hivi, TikTok itakuja kuharibia wengine kazi. You know why? Because sasa wameshaleta brands mbili ambazo ni super brands za unga, zianze sasa kupigana pale. Wanaanza kusema hii ni mzuri, hii si poa, sijui wenye huanga wa advertise hii wanasemanga hivi, sijui hawa wengine. Yani wameanza vita hapo. Kitu ambayo mimi sipendi, kitu ambayo sifurahii.
Yeye mwenyewe ni brand, yeye ni brand kubwa kabisa, ndangĩũka gũcindana na Triza anyway. Ũguo nĩ attention ĩradivertwo, na ũcio nĩ mũndũ ũrarĩhanire mũndũ wa kĩũnũhu mũno nginya ũngĩũnũha Triza nginya angĩmũthũkia. Angĩkorwo mũndũ no arĩhe ũthũkĩrio wĩra harĩa ũraruta mbeca rĩ, nĩ atĩa atangĩgwĩka? So people, wewe ushikwe na aibu kabisa, ushindwe katika jina tondũ rĩrĩ wahota atĩa gwĩtĩkĩra ma mũndũ hĩndĩ areyũkĩrĩria ũkamũgũtha mũtwe acokie mũtwe irima tarĩ nyoka na nĩ mwana wene, na ndaroka kũhoya, ndaroka kũiya, aroka kwĩya.
I know. Nĩyo reason ĩrĩa ĩragiria rĩ, ĩyo nĩyo reason ĩrĩa ĩragiria andũ arĩa maratanja Bruce ti Bruce na ti Mũhĩa ũcio wĩcatanja nĩwe, na nĩyo reason ĩrĩa ĩragirĩrĩria arenda page, ndarenda page ĩno ĩcoke, tondũ page yacoka rĩ, nĩ kuonania notification mũico-inĩ haha atĩrĩrĩ, ũyũ nĩwe wakũrutire main admin wa page yaku, na kĩu nĩkĩo aragirĩrĩria, tondũ rĩu rĩ, okay, trust yake na andũ arĩa mamũhete page ciao rĩ, nĩ ĩgũkorwo yacoka thĩ, which ndakwĩra nĩ atharithirie page ya Shiro ĩna andiritire page ya Shiro ĩna followers 425, 4, I think 425, 445.
Yes, yeah.
Ũnũhaga andũ nĩkĩ? Ũnũhaga andũ nĩkĩ?
Ũcio nĩ mũndũ wĩna ngoro ya nyamũ, tondũ rĩrĩ nona nake njokere rĩngĩ, nona attention ĩno ĩradivertwo mũndũ ũrĩa wĩkĩte kĩndũ gĩkĩ Pikul mwenyewe atũmĩrĩtwo, he's been used as an object, no nake ndarĩ na hakiri tondũ aretĩkĩra kũhũthĩrwo ũru, na nakwambia Kavagara hatirĩ handũ ĩrokĩra. Ũcio nĩ mũndũ individual ũrendaga kũnina Triza, na nĩ ũndũ wa kwaga gwĩciria kũhũthĩra hakiri, mtu anafikiria sijui aje, tondũ kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩnene, kĩwanja gĩkĩ nĩ kĩnene, o mũndũ ena nafasi ya kũruta wĩra na kuona mbeca ciake.
Remember guys, these are allegations. It is not confirmed yet. Because umesikia venye hapo wamesema, kila mtu hapa ana insinuate. You should know that. Hata Tata Esi kulingana na venye nimemsikia, anasema ni nani aliweza kuhack account, but anarudi hapo anakuja anaambia ati Pikulu anaogopa hii account iweze kurudi ili ule mtu ambaye alikuwa ameichange jina, notification ikikuja sijui itasoma jina yake hapa isioneshane ni nani. Sasa hivyo ndivyo sijui Pikulu anataka. Jamani, tutakuja tu kujua tu ukweli. Sisi zote tuko huku, si kila mtu ako huku. Mbona mshinde hapa mkitense? Mbona mshinde hapa mkivurugana? Hii mambo nakwambia ni moto, yani ai. Ngoja
Nĩwona hakuna haja ya kupigana, ũrahũra mwana ũrĩa ũngĩ hĩndĩ aroka kwĩyũkĩrĩria. Why? Nĩ threat wĩ nayo ĩ atĩ nĩ oka gũkũiya kĩrĩa ũranaga kana nĩ kĩ, eh? Kutoka leo nakwambia people wewe,
Gũtirĩ mũndũ ũngĩ, na ndĩraria ũguo Esther, ndĩraria ũguo ndĩna ũira wa atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarĩ admin wa page ya Triza tiga we mwenyewe na Triza
Yeah, na Triza
na Tata Esi.
o erĩ.
ndangĩkĩndelete account.
Triza.
Tata Esi, hata wewe unatuficha kitu hapa jamani. Mi nitawaambia ukweli. Nitawaambia ukweli. Tata Esi ni yeye alicreate hiyo page ya Triza. So hakuna venye unaweza createa mtu account ukitumia details zako, ukitumia phone yako, alafu wewe bado si admin kwa hiyo nini. Sijui kama mnaelewa. Acheni niwafunze kitu hapa. Wakati una create our celebrities, wakati huanga wana create account, huanga anaweka watu wawili kama admin. Anaweka one particular guy who is a technologist like Pikul wa kurecover account wakati imeenda. Alafu ule mtu mwingine huanga wanaweka ni rafiki yao wa karibu, ili in case niwe nataka kitu ipostiwe haraka haraka na kutumia wewe. Sijui kama umeshika.
So hata Tata Esi hapa kuna kaukweli hasemi, lakini hiyo tuondokee. Tuondokee hiyo, lakini mjue tu kuna kaukweli hapo hajaweza kuambia watu jamani. Kuambia hapa. Kuna mtu anauliza, kwani nani hakuongea jana? Triza hakuongea jana? Triza hakuongea because ilifikia mahali hata yeye ukiona ile ushenzi iko pale unasema, ah, mimi sitashinda huku nikuja kujipaka matope. Because hapo napo alikuwa kametrend mbaya. Na si account nyingine wana hack tu ya FB. Mbona wa hack ya FB? Juu huko ndiko biashara nyingi huanga zinapitia. Ya TikTok biashara hazitapita nyingi kama jinsi ambavyo biashara zitapita pale upande wa Facebook. Kuna post ambayo natafuta. Ngoja, kwani ilienda wapi? Ati trending video. Ngoja, ngoja tuitafute wadau sasa. Sitakangi sana kusema kitu ambayo sina audio ambayo inatuback. Lazima tupate tu ka audio fulani. Wadau, nataka kuwarudisha kwa hii video ya 3 days ago. Watu wanasema hata Tata Esi anachangia. Ngoja sasa msikie from the horse's mouth, msikie venye wanajitetea.
Sijaenda kwa TV juu ya Triza, sijaenda vacation juu ya Triza, sijaenda. Watu wenye mnanijua kutoka kitambo, nilikuwa hapa hata wakati wa Masai Mara. Sisi nilipelekwa na training Masai Mara. So hakuna place sijakanyanga. So unapata mtu anasema, "Eh, ni yesi. Umemu outshine." Haja ni outshine cause hapo amefika. Nikisikia kesho anaenda kwa Totos. Nisikie ninampeleka huko. Si nitaenda? Kwani mimi nimefungia? Ni vile ukienda kampuni na mimi naenda hii. So God knows my heart. Na kama kungekuwa na
Wacheni hizo, watu waache hivyo. Cause kama kuna mtu sahi amesimama na mimi ni AC, kama kuna mtu ananipeanga zile zinaitwa aje zile maadvice, Triza, ikifika hapa nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi, ujisimamishe, nataka staki mimi.
advice
Esi ni yeye mwenyewe aliniambia staki ukae kwangu. Kwa wengine wanasema anataka ukae kwako ndio afanye nini. Esi alini akulange
ati nikulange pesa zako, waambie hadi wale hujawahi nunua hata
Hata tissue ya 20 bob hajainunua huko.
hata tishu ya 20 bob.
Na
Sijui kama nyinyi mnasikia venye mimi nasikia. Ama ni mimi tu peke yangu nasikia hii story? Ama ni mimi tu nasikia zangu hapa? Because wadau, nataka niwaambie hivi. Hapa Tata Esi ni kama anauma. Anauma tu akipuliza mosmos. Because amekuja akasema Triza amekuwa akikaa huu wakati wote kwa Tata Esi na hajai nunua hata kasukari. You know, wakati unataka kuambia mtu, huwezi mwambia direct, unamwambia indirect. Anamwambia hata huku hata majani ya tembo hajai nunua. Just imagine that. Wanachomeana tu akiwa ameketi hapa. Rusi ZK anasema hapo, anasema Tata, we tuambie mtu. No need of explanation. God knows your heart. Already tushawaambia ule mtu ambaye amehack account ya Triza anajulikana kama Pikul, and remember those are allegations not confirmed, but
hajai niambia ati leo hakuna tishu ama leo hakuna majani ama hakuna mafuta kuja nayo.
Ati hakuna mafuta kuja nayo.
Mimi hiyo hapana. Aliniambia nataka usimame hivi Triza, nataka hata kama utapata mahali wewe ujenge ukae hapo, utokange kwako. Ama ukitaka aliniambia hata ukitaka kutoka kwangu kesho, mimi already nimekurelease. Wewe saa hii wewe ni star wewe.
ni mimi nimesikia hadi hapo Triza hata yeye mwenyewe anasema nienda kuga mundu ni mbuku. But mimi nimesikia kwa masikio yangu wakati ameambiwa sijui, anasema hata Esi aliniambia nikitaka kutoka kwako Niende place nyingine. Unaweza ishia tu. Yaani unafukuzwa indirect na wewe hata hushikanishi jamani. Ala.
Enda, go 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 mama. So ukiona mtu mwingine, wacha nikwambie, neke ndigire hau tondu niĩ no nyumwo nĩ ngoma Ngai.
Ndũgetĩkĩrie ikume. So our main thing was to clarify this, all right? Our point was to clarify this. Ati you have been working as a team. Na wengi mmekuwa mkiona hizi vitu, wengi mmekuwa mkiona hizi vitu. So for now, wacheni tuendelee kufollow Triza Mamake Muraya on Facebook. Triza Mamake Muraya soon itakuwa maybe itakuwa verified na ipewe blue tick. Na once imepewa blue tick, tule tu pseudo tushenzi twingine tunakuja hapo tunajiita kama yeye, tuwote tutatolewa. Alright? So for now, wacheni tumfollow sana ndio ipande iweze kupewa blue tick kwa haraka. Alright? So to follow Triza Mamake Muraya so that the more ita hike, the more itapewa blue tick very fast. From there sasa itakuwa easy zile tule tusudo twingine tunajiita kama yeye kutolewa. It is simple as that.
Right now sasa wana advocate mweze kwenda kufollow Triza Mamake Muraya pale kwenye account ya kwake. Jamani, mi nataka kuwarudisha nyuma kiasi. Mimi napenda kucheza hizi playbacks. Huyu jamaa wetu ame apologize ama haja apologize? Hey, mambo huku ni mbaya. Yaani huku mmesema mambo inaenda speed speed. Wacha tucheze hapa kesi kwanza. Playback.
So mimi nilikuwa nasema hivi kwangu, maybe kitambo tukikosana na Triza nilikuwa tu naondokea, nasikia sitaenda kumuona, sitaenda kuongea na yeye, lakini mimi nimesoma kivyangu, nimesoma yale mambo ambayo inasumbua ndoa yangu, na kwa heshima nimekubali makosa yangu kama mtu, na ninanyenyekea mbele yenu nikisema I'm very sorry, sababu mambo ya ndoa yangu imefika huku, na nitahakikisha kuwa haitawahi rudi hapa tena. So Triza, nakuomba tu kwa heshima, labda kuna mambo mengi ambayo nimekukosea, labda kuna mamlaka ambayo unasikia nimekunyima, lakini kwa heshima we nipe nafasi kutoka leo
Kuna swali,
uone vile.
Hii kitu inanibamba kwa nini? Naona hapa mtu ameandika kwenye comment section, Karangu is fighting for his brand, not his wife. Oh my God, I don't know. Huh? I really don't know. Hebu ngoja kwanza tucheze. Wacha tuangalie hizi comments, kuna venye zinabamba. Ala. Ala. Kwani na hizi comments ni nyingi, lakini kuna venye, kwani kumeenda aje? Ala, ngoja turudi hapa. Lazima tusome comments. By the way, hatujasoma comments kwa hii video and you know that is a mistake. Blessed Paul anasema makosa iliweza kutendeka, this guy is a narcissist. Official Kerens anasema Triza mwambie you don't date married men. Masimaina hapo anaandika the biggest mistake that Triza atafanya ni kurudi saa hii. Start your business, ikisimama ndio urudi. Be empowered mama. Aha. Ngoja kwanza tushuke. Vena anasema Triza and TikTok will forgive you ukituletea kichwa ya Karo. Sijui mbona anacheka kwa hii story but hey, your system. Ati Vena anasema TikTok and Triza will forgive you ukituletea kichwa ya Karo. Hey, yeah. Hata nyinyi wadau, kuna comments zingine hizi ndizo napitanga, lakini sijui hata nimeisoma aje. Sikuwa nimeiona hivyo. Ay, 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 it's so bad. It's so bad wadau. Hamwezi sema hivyo. Wainaina Kamukwa naye anasema hivi, siwezi kubali bibi wa pili. Karangu Sheng utakubali kwa sababu makosa ilifanyika.
Makosa ni ya nani? Makosa ni yangu.
Mũndũ ũgwĩtwo Triza Zebedi wa thĩna nĩ uma.
Ngoja.
So mimi nilikuwa nasema hivi kwangu, maybe kitambo tukikosana na Triza nilikuwa sababu mambo ya ndoa yangu imefika huku, na nitahakikisha kuwa labda kuna mambo mengi ambayo
Nataka before hata Triza aweze kuongea, nataka tuweze kuscroll kwa hizi comments section. Tulikuwa tumefika hapo kwa Vena. Rosie anasema hii hata si chai, hii ni chang'aa sasa. Jamani. Lazima utumie jina chang'aa saa it looks bad. Heri ungetumia jina ingine hata useme mvinyo. Sasa wewe unatumia jina la kaje surely. Kijojo ki Kenya KEUS anasema kuna majina mengi ambayo hata i make sense. Si ungejiita tu Kijo Kenya. Triza, forgive your hubby please. Huku nje tutasumbuka sana. Na juu from now you will see change. Please forgive him. Sasa huyo ukiona comment mtu amecomment kama hivyo, lazima kutakuwa na reply. Na hizi reply zinakujanga zingine moto moto, so you should be careful. Fidelis ameweza kumrudishia hapo akasema you don't. Huyo anajifanya. Triza is a wise lady. She didn't sign up for a polygamous marriage. That is the point. I'm happy that she knows what she wants. Nikikuuliza tu mbona narcissist hawapendi kuachwa? Jamani. By the way, people have been misusing this particular word, the word narcissist. Yaani unapatanga kajina tu kametokea from nowhere. Kila mtu anataka kukatumia. Everyone. Kila mtu anataka kukatumia, sijui amesikia kana bamba. Wacha tutumie haka, haka ndiko kakosoko. Winnie hapo nasema anaandika hapo, Triza kuja nikupeleke Kitui tukadeal na Karo proper. This drama should end. Mwanamke naye hatuwezi sumbuana even a single second. Kwanza aniambie sijui kuoga. I swear utaokota makaratasi. Ya Kitui I think ni ya Warogi. Nyina wa Jojo anaandika hivi. Karangu is fighting for Karo and his brands, not Triza. Hey. People out here with insinuating information. Hey. My God, see, we should be neutral in this particular whole case. Kuna zile comments unaangalia hivi unaona, this someone is insinuating. Umejua aje? Because kwa hiyo ka video kidogo tumekuchezea, where can you tell that Karangu is fighting for Karo and his brands, not Triza? Because according to me, hiyo video tumecheza ni yenye Karangu anaomba msamaha. But before that, nataka tuweze kusikia Make Muraya aliweza kusema nini, because aliongea. Maggie Mushiri alisema, si ndio? Bibi yangu got me on the floor. Let me continue feeling men. Hiyo sijashika kitu. Masimaina amesema TikTok has humbled you. Sasa huyo sijui. Na huyo si anakuanga brother basi da sijui wa kuuza mashamba. Sijui nini anafanya kwa comment section ama kipata brand ambassador ambaye anauza mashamba na maybe alikuwa amepatia Karangu kazi akakosa. Nilikuwa na maneno mbaya tu ya kusema. Sitaki kuinsinuate jamani. Urban Entertainment anasema si ni kweli bibi yangu enyewe brands zimeshika Karangu matumbis. I don't know. Amemshika wapi shwari? Sasa hizo ni nini mnaandika? Jedida anasema Karangu hatukatai atarudi kwako, but tuachie mwaka moja tu. Just one year, she need to learn a lot. Tu kurudishie mamumuruki kinyangalika. Sitaki kusema hivyo, kuna mtu ameandika hivyo, ni Jedida. Endeni mkarusha mawe huko, anaitwa Jedida.
Usikubali Triza, vaa wig na uende kuiva. Imagine kuacha bibi na dry spell for one year. Makosa sana. Triza sema hutaki bwana wa mtu. Oh my God. Ngoja kwanza tusikie video, tusikie reply ya Triza yani.
Kosea. Labda kuna mamlaka ambayo unasikia nimekunyima, lakini kwa heshima we nipe nafasi kutoka leo
Kuna swali Baba Muraya ningetaka
uone vile.
Ah, that's it.
nilikuwa nataka kukuuliza. Wakati tulikuwa tunaoana, tulioana kwa njia ya uwazi, si ndio? Na juu mimi wakati tulikuwa tunaoana tulioana, nilikupata ukiwa kijana, sikukupata na bibi. Na sikuwahi sikia ati ulikuwa na bibi mwingine na hapo awali, si ni kweli? Nikakuja kwa hiyo ndoa nikiwa msichana mdogo. Sasa ni tena kukakaa tena ndio huyu sasa wewe tena unataka kuleta umeshaleta second wife, na hiyo sio ile mawagano tuliagana hata mbele ya Mungu na mbele ya watu. Sasa unaona hapo kama mi naweza kubali kweli?
Utakubali sababu
Nikubali hii ilitendeka.
umesema kule makosa ilitendeka.
Kwa hivyo wewe huwezi rekebisha makosa juu ilitendeka.
Unajua mimi nimekwambia ukweli, na unajua singekuja hapa kukudanganya ati nikwambie hakuna makosa ilitendeka, na ni lazima tukubali, na venye tu tuliongea na wewe hata hiyo siku yenye nimesikia unaikumbuka, na tukaongea tu vizuri, na tukasema vile mambo iko, mimi niko na bibi wawili, si ni kweli? Na nikakwambia tu, naomba kama ni makosa nilikosa, naomba unisamehe, lakini lazima tukubali kusema, kukwambia ukweli badala ya ushidange ukisikia na uko. Si ni kweli bibi yangu? Sasa mimi nataka tu kukuomba kwa heshima. Najua kutoka hiyo wakati sijakuwa nikibalance, ndio maana unaniambia sikupei mamlaka.
Okay.
Nataka ujue kutoka leo
Sasa mambo ya kubalance sio staki, juu wakati ulikuwa unafaa ubalance ulishindwa Baba Muraya. Wakati nilikuwa na
na huku niambia,
Wait a minute. Nataka niwarudishe siku. Triza alikuwa amekubali hii yote. Ni kama kuna mtu amemta. Alafu ukumbuke hii kesi venye wana kesi ilikuwa closed screens. Yaani unasikia tu wakiongea lakini hawako wamefungua kamera ati unaona. You know, hata heri ule mtu aliorganize hii conversation, hata yeye alikuwa dwanzi ya aina yake. Oh, alikuwa dwanzi. Tuseme tu ukweli because kama alikuwanga serious angewaambia wote wafungue kamera ili tusione mtu akiadvise hey, we sema kitu hapa. Triza venye alikuwa anaongea ni kama kuna mtu amemtap tap hapo nyuma akamwambia hapana, sema mwambie hapo hutakubali. Nataka turudie usikie kama utasikia huyo ni mtu amecompromisiwa. Turudi hapa.
ndio maana unaniambia sikupei mamlaka. Nataka ujue kutoka leo.
sasa mambo ya kubalance sio staki, juu wakati ulikuwa unafaa ubalance.
Umesikia? Turudie hapo.
Najua kutoka hiyo wakati sijakuwa nikibalance,
Amekuwa amekubali hapo.
ndio maana unaniambia sikupei mamlaka.
Unasikia gap ya kutoka aseme kubalance hadi pale wakati Triza amekuja, sasa hapa alianzia hivyo. Ni kama kuna mtu alimtata akamwambia, jamani, we unatuangusha, hapana.
Nataka ujue kutoka leo
Sasa mambo ya kubalance sio staki, juu wakati ulikuwa unafaa ubalance ulishindwa Baba Muraya. Wakati nilikuwa
na huku niambia.
nahitaji ulishindwa. Ulifanya mambo ya aibu sana. Kwenda unachukua Tuliaga
Maibu gani sasa bibi yangu?
ndio nasema juu wakati tulikuwa tunaoana na yeye hakuna mahali aliniambia hata nikikuja nipate pesa Triza nitaongeza bibi wa pili. You know that? Wakati anajua mambo mingi sana. Na
And I don't know why, on this particular story is so funny that unapata instead ya venye tunapatanga combined comments, unapata comments za maboys na comments za madem ziko combined in equal measures. Hapa sipati hata comment hata ya chali hata mmoja. Kwani kulikuwa kumefanyika nini aise? Ama machali wote ndio walikuwa bloggers? Wajua hata huwezi elewa. Huh? Maybe hata machali wote walikuwa mabloggers kwa hiyo story yote. You never know. But mi nikisoma hizi comments ni 7142. Kwa hizi comments 7,000, I guess sijapatana comment hata moja ya chali. Na kama kuna comments za chali, maybe ni more, labda 142. Hata nyinyi mmesikia wakati nilikuwa nasoma zote. Zote ni za madem. Na bado napitia kwa hii live wakati walikuwa live on air wakiambiana hiyo discussion. Yale majina yote inapita hapa, yote ni ya madem. You know why? Hii story ni kama inajaribu kufinya mwanaume, na that's the reason wanaume wengi hawako hapa kujaribu kujiingisha kwa hii story. You know? Kuna mtu maybe alikuwa ameenda kujaribu kutetea huyu mwanaume akachunwa haga. Mnamjua? Kuna huyu Pastor Mukorino ambaye alikuwa ameenda kutetea Karangu. Alichunwa haga akanyamaza. The next day alikuwa amenyamaza kabisa, hata ungesema alikuwa na play part kwa hiyo story. So hii story kuna watu ambao wamenyamazishwa na kabisa. Hawawezi ongea because ukienda kuongea unarudishwa chini. Madem sasa wana dominate, wanasema it is revenge. Nikisoma hapa Amani 254 anasema imagine kuacha bibi na dry spell ya 1 year. Sio ni makosa sana jamani. Huh? Miss Raymond anasema did I hear lazima akubali Triza oga rudi Marikiti. In fact nitakuwekea tattoo. Huh? Frenyako anasema hauna mtoto na Karo na bado unamprotect. Wewe ni kama hizo ng'ombe zako shonoka. Oh my God. Hmm? Mwana Hamadi anasema mimi kutoka siwezi hata na dawa. Nitakaa nitafute wa kunitoa makutu nje. That's a good ati nimesema good. That's her idea, not mine. Rosie, but it makes sense. Rosie, imagine unaletewa second wife at 34. Triza jipende and know you are worth. Radiant Jerry anasema mbona mi nasikia kama Triza ameongea ile iko kwa roho, hataki kushare bwana na mtu. Nani anaweza kubali kushare bwana? Hakuna. Triza, Karangu anakutaka juu ya ng'ombe na kuku na watoto. Okay. 1 million followers, Karoni makosa ilitendeka. Wacha turudi kwa hiyo comment ya Lilian. Triza, Karangu anakupenda juu ya ng'ombe na kuku na watoto. That person is uninformed. You know why? I'm saying, Lilian, you are uninformed on that, saying that. You know why? Because pale nyumbani Matangi ambapo kuna ng'ombe, kuna kuku na kuna watoto, kuna wafanyakazi. Sijui kama unaelewa hivyo. Kulikuwa na mfanyakazi wa nyumba ndani, wa kuangalia watoto, wa kuosha, ule mnaitanga mboch. Alafu nje kuna kijana wa ng'ombe wa kuhakikisha imekamuliwa, imekatakatiwa majani, imefanyiwa hiyo kila kitu. But Triza alikuwa manager wa hizo zote. Manager ni manager wa kila kitu ambacho Karangu alikuwa anaona. Sijui kama umejua hivyo.
Hebu tuingie kwenye comment section nyingine. Stacy anasema si ni kweli? Judy Blessing anasema kwani nililala nikaachwa nyuma jamani. Wewe ulidoze ukaachwa na hii story. Waimu Njuguna anasema Triza Lan, huyu anataka hiyo milioni yako. Waimu Njuguna anasema ati anataka hiyo milioni yako. I want to summarize that. I want to summarize that. Oh my God. Waimu Njuguna, I want to summarize that. Oh my God. Ati anasema hiyo ni kama joke, hiyo ni kama joke, kama huishiki. Because Karangu is more than a millionaire. Alafu nakumbukanga ile wakati ambayo Triza aliulizwa, uko na shida ya pesa kama mama? Akasema pesa niko nazo hata kwa account zimejaa. Huyu ni mtu ukumbuke alikuwa na save pesa ya kununua pickup kupitia ile allowance alikuwa anatumiwa na bwana yake. Alikuwa anajipanga anunue pickup. Just imagine. So ikifikia mahali na pesa, we jua pesa ako nazo kabisa. Pesa zimejaajaa. Haya, tuteremke hapa. Na watu wengi wanaitwa Winnie. Jacinta Karugi anasema si ni kweli bibi yangu Karangu Juraga. Oh my God, Jojo. Turudi tucheze hii video kiasi ama tumalize.
Kuna ile mistake alifanya na hiyo tukasolve na ikaisha. So anakuja tena kuleta hii mistake and Karangu, unajua ukweli, unajua ukweli, unajua ukweli, usitake niongee hapa. Na hiyo nilikusamehea na hiyo ikaisha hivyo.
Nataka mshike hapo. Hii ni point ambao watu wote waliipita hivyo hivyo. Sijui kama nyewe mnasikizanga video mkiwa wapi. Ni mimi tu nilisikia. Nataka arudie tena. Wacha tucheze, kwani iko nini?
Na hiyo tukasolve na ikaisha. So anakuja tena kuleta wakati anajua mambo mingi sana na kuna ile mistake alifanya na hiyo tukasolve na ikaisha. So anakuja tena kuleta hii mistake and Karangu, unajua ukweli, unajua ukweli, unajua ukweli, usitake niongee hapa. Na hiyo nilikusamehea na hiyo ikaisha hivyo. Lakini wakati anajua mambo mingi sana
Wadau, hiyo mmesikia venye mmesikia. Sasa wacha niwa explainie venye iko. Triza mamake Muraya kuna kitu hataki kusema na mimi nitaisema. I understand this particular thing. Hii si mara yake ya kwanza ya kucheat. Karangu Muraya ashai cheat na bibi mwingine. Na ndio maana Triza anasema, Karangu wewe unajua ukweli, hii si mara yako ya kwanza ya kucheat. Na kama unataka niambia watu, nitawaambia, lakini sitaki kuchoma saa hii. That is using my own words. Wewe unajua hii si mara yako ya kwanza kucheat, so you are a serial cheater. Wewe ni kafisi tu aina yake. Umekuwa ukicheat hii mara yote. But utakange kuambia Wakenya you are a serial cheater. Unatakanga tu kuficha hii story chini ya maji. That is how Triza mamake Muraya is addressing Karangu. Anamwambia hivi, hata wewe unajua ukweli. Tuendelee na hiyo video, nirudie once more msikie.
na kuna ile mistake alifanya na hiyo tukasolve na ikaisha. So anakuja tena kuleta hii mistake and
Kuna ile mistake alifanya na nikamsamehea. Ile mistake inaongelewa hapa si kuiba kuku, sio kwenda sijui kuoshaosha pesa za watu huku nje. The mistake is about cheating. So nataka wadau muweze kushika hiyo. Najua bloggers hawakuwaletea hiyo story because hawajui kuanalyze the moment. Hawajui.
This is not the first time Karangu wa Muraya is cheating. Nataka mushike hapo. And because it is not the first, hawezi samehewa tena because imekuwa kamtindo, yani amezoea zoea. And that's the reason yenye saa hii hata anaambiwa jamani, ile mistake ya kwanza nikakusamehea, mistake number 2 nikakusamehea, mistake number 3, alafu tukuje hapa turudi kwa hii story tena. Si hata hawa watu wanatuonea hapa, watu wanajiangalilia live, si watatuona tukiwa wajinga sana, because they'll be like, oh my God, kwani wewe Triza ni mbuzi? You know? Hiyo ndio mamake Muraya anaangalia hivi anaona hapana, ni katabia ambayo baba Muraya amezoea. So we cannot continue behaving in that particular manner. Turudi kwa hiyo video tena once again.
Karangu, unajua ukweli, unajua ukweli, unajua ukweli, usitake niongee hapa. Na hiyo nilikusamehea na hiyo ikaisha hivyo. Lakini usiniforce nikae kwa ndoa yenye staki. Mimi staki kukaa tukiwa wawili. Na ndio maana nataka kuondokea roho safi, nikuache na Karo.
Before hata ataje Karo, kuna kitu ambayo amesema so important. Usirudie hiyo mistake. Na Triza amesema hawezi kubali kukaa kwa ndoa wakiwa bibi wawili. She is not ready. And because she is not ready, inamaanisha aje? So kwa ile incident ambayo Karangu alikuwa amecheat ya kwanza, alikuwa amecheat, si ni hivyo? Kwa hiyo incident ya kwanza aliweza Triza wakati alijua alimwambia lazima utupe hiyo kinyangarika nje, lazima utupe hiyo kinyangarika, lazima iende. We don't want that particular kinyangarika in this particular whole marriage. We don't need. Just imagine. Anamwambia tu hivi roho safi, bila hata kuficha, bila hata kujichanganya, anamwambia waziwazi. Kama mbaya, mbaya. Kama kunachomeka, kuchomeke. Kama ni kudiangara, kukue kudiangara zaidi. Turudi hapa. Hiyo dakika za mwisho nasikia ametaja Triza, turudi hapo.
Mimi sitaki kukaa tukiwa wawili. Na ndio maana nataka kuondokea roho safi, nikuache na Karo mwenjoe. Ulisema unapenda huyo Karo na hamjai kosana na yeye. Sasa sitaki mkosane juu yangu. Na sitaki tuanze kuleta ulibaia huyu nini, ulibaia nini huyu, nilisikia ulipeleka huko kwa Fagara kwangu unaleta ndovu. Sitaki hivyo. Hiyo mambo mimi sitaki.
So mimi nilikuwa na
Wadau, hii vita ya unga ni kama haikuanzia hapa. Haikuanzia hiyo vita ya unga, haikuanzia kwa Pikul. Hata juu Tata Esi alikuwa anatuambia vita ya unga ilianzia hapa kwa Pikul. Ni yeye alikuwa na address hii kampuni A ya K, alafu hawa wengine wanataka hii ya S. Sijui kama mnaelewa. Kuna kampuni ya K na kuna kampuni ya S. Karangu huanga ana advertise na kampuni ya K, alafu Triza huanga na advertise na kampuni ya S. Hizo ni brands za unga. Endeni mjifanyie research. Kwa wale werevu mnaelewa. Siwezi sataja ma brands huku na hawajatulipa. I'm not for that. Wadau, hii vita ilianzia hapo because unasikia Kahawa anasema ati Karangu alikuwanga anapeleka unga ile nzuri kwa Karo ambao ni unga ya K ambao huanga ana advertise. Lakini pale Matangi kwa Triza, that is the first wife, alikuwa anapeleka unga ambayo inajulikana kama Elephant kwa Kiswahili. Tumeelewana? So hii unga kwa jina Elephant according to Triza ni unga mbaya sana, ni unga ambayo ina taste venye tu inataka. Si mimi nimesema. Watu wa Elephant msinikujie.
Si mimi nimesema, ni Triza mamake Muraya. We were just analyzing the moments. We were just analyzing the moments. Nataka tuingie kwa video nyingine ya Carol Kim addressing Triza. Jamani, goja tuone, goja, goja. Leo hakuna speed. Leo hakuna speed. Ni ile siku ya unadudeja, unadudi. Oja, ingia hapa.
Ũcio ikaraga nake korwo ma okire na njĩra ya gĩtĩo, areke tu ciana ciakwa cione kĩhoto gĩa gũikara na ithe one nake. Niliona juzi ndĩronire akĩfake ena mwana na nĩ maheni nĩgetha ciakwa iriganĩre. O ũrĩa oĩ gũtirĩ mwana wa mũthuri ũcio nake, tiga ũcio athire nake nakũ. Njũĩ maũndũ maingĩ tondũ ndĩ mũciĩ-inĩ ũcio na nĩ niĩ arakorire, no ageretie gũkunĩka andũ nginya social media nĩgetha ciana ciakwa iriganĩre, ũcio wake atuĩke nĩwe wĩna bata. Nĩ ndagũtigĩra mũthuri, ĩka ũrĩa ũkwenda nake, no kau wagereria ciana ciakwa we ruo rũu atĩ niĩ ngathiĩ mwana wakwa eci ũrĩa wendete ithe agakonivasi, ngathiĩ Gatũndũ thibitarĩ gwa kanjũ ngararaga gĩtĩ-inĩ.
Wadau, kuconverse ni kufanya nini?
Atĩ mũthuri ndũngĩmũrekereria nĩ your babe, nĩ ndagũtigĩra mwĩte nginya ũgakua, no ndakwĩra kau wagereria ciana ciakwa we mũhiki ũyũ we, ihinda rĩtathiĩte haraihu nĩ ũkũrĩ.
Wadau, kuconverse ni kufanya nini? Kuna kitu hata mimi sijaelewa, hiyo kitu nimeachwa nje. What is the meaning of conversing? Because anasema mtoto mmoja aliconverse. Hiyo sijui. Hiyo nitawafanyia research onto our next video. Sitaki kugugu saa hii. Nataka hiyo mkuu hata na assignment mkuu mnajua tunakuja kuongelea nini in our next video. Hebu ngoja. Hold on. Kuna hii video hatujawachezea mbona sasa? And sorry for the volume.
Niliona juzi ndĩronire akĩfake ena mwana na nĩ maheni nĩgetha ciakwa iriganĩre. O ũrĩa oĩ gũtirĩ mwana wa mũthuri ũcio nake, tiga ũcio athire nake nakũ. Njũĩ maũndũ maingĩ tondũ ndĩ mũciĩ-inĩ ũcio na nĩ niĩ arakorire, no ageretie gũkunĩka andũ nginya social media nĩgetha ciana ciakwa iriganĩre, ũcio wake atuĩke nĩwe wĩna bata. Nĩ ndagũtigĩra mũthuri, ĩka ũrĩa ũkwenda nake, no kau wagereria ciana ciakwa we ruo rũu atĩ niĩ ngathiĩ mwana wakwa eci ũrĩa wendete ithe agakonivasi, ngathiĩ Gatũndũ thibitarĩ gwa kanjũ ngararaga gĩtĩ-inĩ. Atĩ mũthuri ndũngĩmũrekereria nĩ your babe, nĩ ndagũtigĩra mwĩte nginya ũgakua, no ndakwĩra kau wagereria ciana ciakwa we mũhiki ũyũ we, ihinda rĩtathiĩte haraihu nĩ
Wadau, msinichukulie kwa ubaya. Mimi nacheka because hiyo ni kama imenipata off guard. Because amemwambia hivi, you know, sometimes speaking in Kikuyu is somehow interesting, it's somehow enjoyable. Tatai walikuwa wanatumia akaunti ya Tata Esi. Lakini Tata Esi amekaa hizi za wacha udaku tu ikuje nipite hapa. Talk mama. Mambo ya huku social media sometimes inakuanga ngumu, saa zingine inakuwa imewaka moto. Ile stingo ambayo hata yeye amekaa hivi akarelax, anagoja kusikia hii udaku yote. But ladies and gentlemen, tulikuwa kwa hii story. Kwa nini nacheka? Ni jinsi ambavyo mamake Muraya ameisema. Amesema Caro endelee kumuita babe hadi wakati atakufa. Wenda, lakini venye ameisema it is in a dramatic funny way. So msinichukulia kwa ubaya, lakini wadau bado hawajasema kitu important kwa wale wanasikiza kwa lugha ya Kiswahili na hapo wanaongea Kikuyu. Wakiongea kitu ya maana nitawaambia. Sasa kama hiyo joke si nimewaexplainia, msione kama nacheka hapa upuzi.
ũkũrĩhĩra.
Ũthiaga thukuru kuona mũraya wakwa tarĩ we wamũciarire. Niĩ ngiumwo kĩhoto gĩa gũthiĩ
That's a point. Mamake Muraya anasema hivi, Karo amekuwa akienda kuona mtoto wa Triza pale shule, ni kama yeye ndiye alimzaa. Hivyo, those are the words that mamake Muraya is using. Na si huyu mtoto ambaye huanga anaenda kuonwa ni Muraya, si mwingine. Muraya huanga kanasomea shule fulani iko pale Thika. Sitaki kusema ni shule gani because hiyo ni biashara ya mtu. In fact hiyo shule ni ya mbunge wa Thika Town, Alice Ng'ang'a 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 Ng'ang'a. Mshajua hivyo. Mimi hakuna kitu wanga naacha nje. Lakini wadau, kuna mambo mengi yamediskasiwa hapa. Nataka tuharakishe hapa. So hii nitaacha icheze mfululizo, alafu tuta explain.
kuona mwana wakwa. Ona cukuru ĩyo nĩ ĩũĩ rĩa mũico yanyonete rĩ. Ona rĩu ĩkai ũrĩa mũkwenda mũnyume kĩhoto gĩa ciana ciakwa, no ũndũ ũrĩa ndakwĩra enough is enough. Mũthuri nĩ ndagũtigĩra wĩke ũrĩa ũkwenda nake, ũgae kĩrĩa gĩothe ũkwenda gĩake.
Wadau, mimi nacheka juu ya venye Tata Esi amekaa pale kwa kiti. You know, Triza ana discuss akiwa hapa mbele. Naye Tata Esi ako hapa nyuma yake. Hiyo video siwe my editor ukikumbuka uwekee hiyo video. Sasa lakini akikosa kuwaekea because saa zingine anakataanga, anakuanga na utiaji, ni kama anataka kufutwa kazi. Tata Esi kuna kasingo amekaa lakini anafanya hii. Yaani anatoa hizo ndizo zinanibamba saa hii. Lakini wadau, just imagine mamake Muraya hajaienda hiyo shule ambayo Muraya wake huanga anasomea kuona mtoto. Because Karangu anajifanyanga ni yeye mzazi pekee anafaa kwenda kumuona, na akienda anaenda kumuona na baby mama ambayo hata si mama huyu mtoto. Hata kama hapo sasa, hapo hiyo ni mbaya. It is not about victimization, but it is not the right thing. Mtoto kwenda kuonwa na mama sio wake. Na si ati the first wife alikuwa ameambiwa kitu alafu akakataa kwenda. You know, it's somehow even boring kuona hivyo. Nataka tucheze hiyo video kidogo tu alafu mtatuambia. Ngoja.
Ndaciarirwo gwitũ Keno itarĩ kĩndũ, ona rĩu ndirĩ kĩndũ ndĩrenda. Ona ĩyo nyũmba ĩ Gatũndũ mwenda gũthiĩ gũikia ciana ciakwa nja cikiei, nĩ ngũcioya na thiĩ. No ũndũ ũrĩa ndakwĩra, woe mũthuri, no ndũkarange raini ya ciana ciakwa. Mũthuri.
Nataka ushike hapo. Hii drama ilianzia wakirushania watoto sijui hivi na hivi. But there is something yenye hata mimi sijakuja kuelewa na mamake Muraya akiona hii video akuja tu explainie. Alikuwa anasema hiyo time alikuwa anakatazwa kuinteract na watoto wake. But right now kutoka hii kesi ifanyiwe, ameenda vacation Mombasa, sijui wapi na wapi na wapi. Amefanya hiyo mambo yote. Na on this particular whole moment hajai kuona watoto wake. Na watoto wake in fact anajua wako pale Matangi. Hajaenda na hiyo tunajua ukweli hajadinaiwa. So as long as we are saying wacha spoon iitwe spoon. Hii time yote ambao umekuwa hapa TikTok hii masaa yote hujaenda kuona watoto wako. And you are the person who was victimizing yourself ukisema hukuwa unapatiwa ile ruhusa ya kwenda kuona watoto wako. Sijui kama tunaelewana ama imekuwa contradicted. Acha niwarudilie kwanza, maybe kuna mtu amechanganyikiwa.
Triza alikuwa na complain, hakuwa anapatiwa ile chance ya kwenda kuinteract na akina Muraya, akina Shiro. We mtoto mwingine anaitwa aje? Sitaki kusema watoto wote wa Karangu, it's not good. Lakini hao watoto watatu hakuwa na anaenjoy na wao. Sijui kama tunaelewana. Ile time alikuwa ananyimwa na ni yeye alikuwa anaishi na wao. Sasa hata mimi najiuliza, ulikuwa unanyimwa kuinteract na watoto na ni wewe mlikuwa mnashinda na wao? Na kwa hii video tumesikia Karangu alikuwa nje, alikuwa ameenda nje for 6 months, hajarudi nyumbani. Am I the one who is contradicting myself of it is Triza? Mi nimesikia story yangu vizuri. And I think hapo Triza hata yeye ulichanganyikiwa uka contradict yourself. Ile story ambayo uliweza kutupatia hapa ni kama hai make sense. Kuna venye hai make. Alafu because we are analyzing this particular video after hii, mavita yote imekuja na ikapita. Kuna kitu hata sisi hatujaelewa. There is this particular moment umekuwa huku nje more than 2 months. Ngoja tuone. Leo ni date. Ngoja tuone leo ni date. Hiyo tukijua leo ni date ngapi? Leo ni date 5 April. Hii vita yote ilikuwa ya date 17 February. So hiyo ni miezi 2. It's around 2 months. 2 to 3 months. Kwa hii miezi 2 Triza amekuwa akizunguka huku na Tata AC, hajaenda kuona watoto wake. Yet ni yeye anasema jinsi ambavyo alikuwa amenyimwa hiyo chance ya kuinteract na watoto wake. Hii information hata mimi hainimake sense. But ni yeye wadau. Sisi ni nani tukatae? Sisi ni nani?
Ndakũhe
So bad.
no ciana ciakwa ndũkarange. Na ndikanaigue ũthiĩte cukuru kuona mwana wakwa mũciare cianyu.
Okay, aliweza kupatiana onyo hizi zote lakini ai, surely. Hiyo point. Maybe on that particular moment kuna watu walibelieve hii story. Lakini mi hiyo time nakumbuka venye niliwaambia. Miezi 2 ikiisha tutakuja kufanya social commentary ya hizo video zote. Because tunajua kuna mambo itafanyika. Na nikawaambia in 6 months time tutaifanya. The same thing yenye nilikuja nikawaambia. Mnakumbuka zile video za Otuoma mwaka ikianza? Niliwaambia jinsi ambavyo Ezekiel Otuoma ameweza kuaga dunia. Mi nitakuja tuweze kuanalyze hizi video because nilikuwa najua kuna drama itatokea. And of course drama imetokea Rachel Otuoma. And we are still talking about the videos. Wadau, before long nataka kumalizia hii video kwa kusema hivi. Be cool. You are the main agenda of this particular whole conversation. Umekasirisha watu wengi. Sio mimi peke yangu, umekasirisha watu wengi. Tunajua yeye ni wewe umehack account ya Triza na unataka kuiuza kulingana na venye tumeambiwa na nani? Tata AC na Esther Baumbach. So please be cool. If you want to protect your own job, please leave celebrities' social medias alone. And remember, tumesikia it is not the first time umehack account za celebrities. Yani unapatiwa kazi, you are a trusted person, umepatiwa kazi umanage hizo account. Lakini wewe una take advantage of that particular situation and moment, unataka kuuza hizo account. Hizo ni tabia gani, Be Cool? You need to behave. Otherwise, utapoteza kazi hata hizo za kurecover accounts za watu wengine. It's going to be bad. Jamani. Tufike kwa hii eneo, tuache hizo wadau. Si lazima tukue kwa hii mvurugano kila saa. That is according kwa ile account ambayo ilihackiwa. It is not fine kuhack account ya mtu. Jambo la ingine nataka kusema, Karangu wa Muraya, please leave alone Triza. Let her heal. Let her Have the moment of her own life. Kama ata decide at this particular moment hataki kuona watoto, it's up to her. Kama amedecide ku take another route ya angalia jinsi ambavyo atatengeneza boma yake tena, kama anataka kudivorce, kama anataka kumarry kijana mdogo, it's up to her. It's her own decision. Wacha choose his own decision. Wadau, to all bloggers, endeleeni kutuletea hii story, pushini hizi story, mchome hii side na mchome hii side nyingine. Sisi tunataka story. It doesn't matter ni wapi hiyo story inatoka, udaku lazima itembee. Otherwise, kwani tuko hapa kufanya? Jina langu ni Anthony Jenga na hapa ni Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So we make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, si tuonane kesho, pia ni siku. Bye bye.